Because Jesus is alive,
Na kwa sababu Yesu yu hai, anaweza akakutafuta wewe jioni ya leo, anaweza akakupata wewe leo.
he can look for you tonight. He can seek you tonight. Jesus said the Son of Man has come to seek and to save that which was lost.
Yesu Kristo alisema mwana wa Adamu amekuja kutafuta kile kilichopotea.
If you are here tonight and you are lost, I want you to know something.
Kama uko mahali hapa jioni ya leo na wewe umepotea, ninataka ujue kitu.
Someone is looking for you.
Kuna mtu anakutafuta.
Somebody said to me, Kolenda, why did you come to Tanzania?
Mtu akaniambia, Kolenda, kwa nini ulikuja Tanzania?
Aren't there people in America you can preach to?
Je, hakuna watu Marekani ambao unaweza kuwahubiria?
And I tell them, I came to Tanzania because Jesus told me to come.
Na ninawaambia nimekuja Tanzania kwa sababu Yesu ameniambia nije.
I come to Tanzania because the Holy Spirit told me to come.
Nimekuja Tanzania kwa sababu Roho Mtakatifu ameniambia nije.
And maybe you wonder, why did the Holy Spirit send you to Tanzania?
Na labda unastaajabu kwa nini Roho Mtakatifu amekuleta Tanzania.
I came all the way
Nimekuja kutokea huko mbali, kutokea Marekani.
from the United States. I flew across the ocean.
Nikapanda ndege, nikavuka bahari, nikatua uwanja wa ndege,
I landed at the airport. I drove up to the ferry.
nikatoka, nikavuka feri, nikavuka mto,
I crossed the river. I drove into this little place.
nikaendesha, nikaja mpaka mahali hapa.
Jesus sent me all the way here because there is somebody in this field.
Yesu amenituma kutoka huko mbali mpaka mahali hapa kwa sababu kuna mtu kwenye kiwanja hichi, kuna mtu mahali hapa jioni ya leo ambaye amepotea na Yesu anakutafuta.
There is somebody here tonight who is lost, and Jesus is looking for you. Adam, where are you?
Adamu, uko wapi?
Adam, where are you?
Adamu, uko wapi?
Adam, where are you?
Adamu, uko wapi?
Tonight, Jesus will find you.
Jioni ya leo Yesu atakupata.
Tonight, Jesus will save you.
Jioni ya leo Yesu atakuokoa.
Tonight, Jesus will wash you.
Jioni ya leo Yesu atakuosha na utabakia kuwa kama ulivyokuwa tena.
And you will never be the same again. Hallelujah. Now, maybe you're here tonight.
Haleluya! Labda uko mahali hapa jioni ya leo unasema, Kolenda, usisumbuke na mimi bwana, mimi niko sawa.
You say, Kolenda, don't worry about me. I'm fine. Do you know sometimes lost people
Je, unajua wakati mwingine watu waliopotea
don't even know they are lost?
hawajijui hata kwamba wamepotea.
I told you I come from the United States.
Nimewaambia ninatokea Marekani
And the state I come from is called Florida.
na jimbo ninalotoka linaitwa Florida,
And in Florida, we have a place called Disney World.
na Florida kuna mahali panaitwa Disney World.
Has anyone ever heard of Disney World before?
Kuna yote ameshawahi kusikia hilo jina la Disney World?
This is where Mickey Mouse lives.
Huko ndiko ambako yule Mickey Mouse wa katuni mnamuonaga anaishi.
People love to go to Disney World with their families on holiday.
Watu wakati wa mapumziko wanapenda kwenda na familia zao Disneyland.
But when you go to Disney World,
Lakini unapoenda katika Disney World
there are huge crowds,
kuna makundi ya watu wengi
much like this here tonight.
kama namna hii jioni ya leo.
And I was there with my wife and my children.
Na wakati fulani nilikuwa na mke wangu pale na watoto wangu.
I have 5 children, but only one wife.
Nina watoto watano, lakini mke mmoja tu.
And one of my children was only about 4 years old.
Na mmoja wa watoto wangu alikuwa na miaka 4.
And suddenly I looked, and he was gone.
Na ghafla nikaangalia akawa amepotea.
I looked around for him.
Nikaangalia huku na kule kumtafuta.
The crowd was so big, I couldn't see him.
Kundi lilikuwa kubwa sana, sikuweza kumuona.
I started calling his name.
Nikaanza kuita jina lake.
His name is London.
Jina lake ni London.
I said, London, where are you?
Nikamwambia, London, uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
I could hear no answer.
Sikusikia jibu lolote.
I said to my wife, I said, we must begin looking for London.
Nikamwambia mke wangu, lazima tuanze kumtafuta London, amepotea.
He's gone. I said to my other children, we must begin looking for London.
Nikamwambia watoto wangu wengine, mnapaswa kuanza kumtafuta London, hatupo naye tena.
He is missing. We were searching everywhere.
Tukaanza kutafuta kila mahali, dakika 5, dakika 10, dakika 20, bado hatukumuona London.
5 minutes, 10 minutes, 20 minutes. Still we could see no London. And now my heart was filling with fear.
Na sasa moyo wangu kaanza kujawa na hofu.
This was my boy.
Nikasema, huyu mtoto wangu, huyu ni mwanangu, na hayupo nasi, amepotea,
This is my son. And he's missing. He's gone. He's so small.
ni mdogo sana.
What if someone takes him?
Vipi kama mtu akimchukua?
What if he gets hurt?
Vipi kama akiumia?
What if he gets lost?
Vipi kama akipotea?
I was praying, Lord, help me find London.
Nikawa naomba Bwana nisaidie nimpate London.
Suddenly I saw something.
Ghafla nikaona kitu kwa umbali kidogo, kijana mdogo ana nywele fupi, alionekana kama London.
in the distance, a little boy with blonde hair. It looked like my London. So I ran to him.
Hivyo nikamkimbilia, nikamgeuza yule mtoto, na unajua ilikuwa ni nini?
I turned the boy around. And do you know what it was? It was my son.
Ilikuwa ni mwanangu.
I was so happy.
Nilikuwa na furaha sana, nikamkumbatia, nikamwambia mwanangu, nimefuraha sana kukuona.
I threw my arms around him. I said, "Son, I'm so happy to see you." And he said, "Daddy, what's wrong?
Akaniambia, baba, kuna shida gani?
Why are you so happy?"
Kwa nini una furaha sana?
I said, "London, you were lost."
Nikamwambia, London, ulikuwa umepotea.
Do you know what he said to me?
Unajua nini alichoniambia?
He said, "No, I wasn't lost."
Akaniambia, hapana, sikuwa nimepotea.
And I realized something.
Na nikatambua kitu.
Many people that are lost don't even know they are lost.
Watu wengi waliopotea hawana utambuzi ya kwamba wamepotea.
Some of you tonight are lost,
Wengine wenu jioni ya leo mmepotea,
but you are having so much fun.
lakini una furaha, unafurahia mambo mengi,
You don't even know the danger that you are in.
haujui hata hatari ambayo umo ndani yake.
But this is what the Bible says.
Lakini hichi ndicho ambacho Biblia inasema,
The wages of sin is death.
mshahara wa dhambi ni mauti.
Many of you tonight, you are lost.
Wengi wenu jioni ya leo mmepotea, uko mbali na Mungu, uko kwenye dhambi na hata hautambui hilo.
You are away from God. You are in sin. And you don't even know it. But tonight, someone is looking for you.
Lakini jioni ya leo kuna mtu anakutafuta.
Tonight, someone is calling for you.
Jioni ya leo kuna mtu anakuita.
It is your heavenly Father.
Ni baba yako wa mbinguni.
Adam, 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 where are you?
Adamu, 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 uko wapi?
Hallelujah.
Haleluya.
Now, I want to tell you one more little story.
Sasa nataka nikusimulie simulizi lingine.
This is from the Bible.
Hii ni kutoka kwenye Biblia.
The Bible says in the book of John chapter 5
Biblia inasema kutoka katika Yohana sura ya 5
that there was a person who was crippled,
ya kwamba kulikuwa kuna mtu ambaye ni kiwete
and Jesus healed him.
na Yesu alimponya,
And the Pharisees, the religious leaders, were very angry.
na Mafarisayo, viongozi wa dini, walikasirika sana.
Do you know why they were angry?
Je, unajua kwa nini walikasirishwa?
Do you want to know why?
Je, unataka kujua kwa nini?
Because Jesus healed that man on the Sabbath.
Kwa sababu Yesu alimponya yule mtu katika siku ya Sabato.
That was against the law.
Hiyo ilikuwa ni kinyume cha sheria.
On the Sabbath, you are supposed to rest.
Siku ya Sabato unapaswa upumzike.
Do you know what Jesus said to justify himself?
Je, unajua nini ambacho Yesu aliwajibu ili kuonyesha yuko sawa?
I want you to hear this. This is so wonderful.
Nataka kusikia wangapi nataka kusikia hii ni nzuri sana.
Remember, I told you what happened in the Garden of Eden.
Kumbuka kile nilichowaambia kimetokea katika bustani ya Edeni.
It was the seventh day.
Ilikuwa ni siku ya Sabato.
God was resting.
Mungu alikuwa amepumzika.
A cry from the garden.
Kilio kutoka kwenye bustani.
God broke his Sabbath, and he began looking for Adam.
Mungu akavunja Sabato yake na akaanza kumtafuta Adamu.
When the Pharisees said, "Jesus, why are you working on the Sabbath?
Mafarisayo waliposema, Yesu, kwa nini unatenda kazi siku ya Sabato?
Why are you healing on the Sabbath?"
Kwa nini unaponya siku ya Sabato?
This is what Jesus said.
Hichi ndicho ambacho Yesu alisema.
Are you listening?
Unasikiliza?
Jesus said, "My Father is working,
Yesu alisema, Baba yangu anafanya kazi,
and I am also working."
nami imenipasa nifanye kazi.
My brothers and sisters, listen to me.
Kaka zangu na dada zangu, nisikilizeni.
Jesus is incapable of inaction as long as there is one lost sinner.
Yesu hawezi kutulia endapo kuna mwenye dhambi mmoja.
Jesus cannot stand by while you go to hell.
Yesu hawezi akakaa pembeni ngali wewe unaenda jehanamu.
The Bible says that the road that leads to hell is a very broad road.
Biblia inasema barabara ipelekayo kwenye moto ni kubwa sana,
And many, many people are on that road.
na watu wengi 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 sana wako kwenye hiyo barabara.
But before you get to hell,
Lakini kabla ya kufika huko kwenye moto,
you will see a man on a cross.
utamuona mtu kwenye msalaba,
A cross planted in the middle of that road.
msalaba ambao umesimikwa katikati ya hiyo barabara.
And this is what he's saying.
Na hichi ndicho anachosema,
Come to me,
njoo kwangu
all you who are weary and heavy laden.
nyinyi nyote mwenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
I will give you rest. This is what he is saying.
Hichi ndicho anachosema, mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli, mimi ndimi uzima.
I am the way. I am the truth. I am the life. No man cometh unto the Father except through me.
Hakuna yoyote ajaye kwa Baba isipokuwa kupitia mimi.
Jesus is saying, I have come that you might have life,
Yesu anasema mimi nimekuja ili muwe na uzima,
and I have come to give it to you in abundance.
na nimekuja nikupe katika utele wake.
Jesus is saying, I have come to destroy the works of the devil.
Yesu anasema nimekuja kuziharibu kazi za Ibilisi.
Jesus is saying, I have come to seek and to save that which was lost.
Yesu anasema nimekuja kuokoa na kukitafuta kile kilichopotea.
Hallelujah.
Haleluya!
Do you understand?
Je, unaelewa?
You say, Kolenda, I'm lost.
Unasema Kolenda, mimi nimepotea, ninahitaji kuokoka, ninapaswa nifanye nini?
I need to be saved. What must I do? This is a very good question.
Hilo ni swali zuri sana.
What must I do to be saved?
Yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
I've already told you,
Tayari nimekwisha kuambia,
you cannot reach into heaven.
wewe hauwezi ukafika mbinguni.
Heaven has to come down and reach to you.
Mbingu haina budi kushuka na kukufikia wewe.
But this is the promise we have from God,
Lakini hii ni ahadi tulionayo kutoka kwa Mungu,
that if you will call upon the name of Jesus,
ya kwamba kama utaliitia jina la Yesu utaokoka.
you will be saved. Hallelujah.
Haleluya!
You say, what does that mean to call upon the name of Jesus?
Unasema hiyo ina maana gani kuliitia jina la Yesu?
I tell you one last story and then we pray.
Nitakwambia hadithi moja ya mwisho kisha tutaomba.
There was a man who was in a shipwreck
Kulikuwa kuna mtu alikuwa na katika meli ambayo ilikuwa imepata dhoruba katika bahari,
out on the ocean, and the boat went down.
na boti ile ikashuka,
But there were pieces of wood floating,
lakini kulikuwa kuna vipande vya mbao vinaelea,
and that man was holding on to a piece of wood.
na yule ndugu akawa anaelea katika kipande cha mbao.
He was there for one day, for 2 days, for 3 days.
Alikuweko pale kwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu.
The sun was burning his skin.
Jua lilikuwa linachoma na kuunguza ngozi yake.
He was just about to die.
Alikuwa anakaribia tu kufa.
Suddenly he heard something.
Ghafla akasikia kitu.
A boat had come to rescue him.
Kuna boti ya uokozi ilikuwa imemjia,
And the captain of the ship threw him a lifeline.
na yule captain wa ile boti akamrushia boti la uokozi, akamwambia, ndugu yangu,
And he said, "Sir, let go of the wreck you are clinging to
akamwambia achilia hiyo mbao ambayo unaitegemea na kamata hilo puto la kukuokoa.
and take a hold of the lifeline." And that man had to make a choice
Na yule ndugu alilazimika kufanya uchaguzi
in order to take the rescue that was being offered,
ili apokee kule kusalimika ambako anapewa,
in order to accept the salvation that was being offered.
ili aweze kupokea uokozi ambao wokovu aliokuwa anapewa.
He had to let go of the wreck he was holding on to.
Alipaswa aachilie ile mbao aliyokuwa anaitegemea.
And this is what Jesus says.
Na hichi ndicho ambacho Yesu anasema,
If you will let go of everything else you're holding on to
kama utaachilia vitu vingine vyote ambavyo unang'ang'ana navyo na kuweka tumaini lako kwangu, nitakuokoa, nitakusamehe, nitakusalimisha,
and put your trust in me, I will save you. I will forgive you. I will rescue you. I will pull you out of that boiling ocean.
nitakutoa kwenye hilo bahari linalofukuta.
So let me tell you what's going to happen now.
Hivyo ngoja nikwambie kile ambacho kitaenda kutokea.
In just a moment, I'm going to give you a chance to pray with me.
Baada ya muda mfupi nitakupa nafasi ya kuomba pamoja nami.
We are going to pray what I call a prayer of salvation.
Tutaomba kile ninachokiita sala ya kuokoka.
But this is what we're going to do as we pray.
Lakini hichi ndicho ambacho tutafanya tunapoenda kuomba.
You're going to let go of everything else.
Utaenda kuachilia vitu vingine vyote, dini zote, matendo yako yote mazuri,
Every religion, all of your good works, whatever it is that you put your faith in,
chochote ambacho umeweka tumaini lako na imani yako kwacho, viachilie vyote
let go of it all and take hold of the hand of Jesus.
na ung'ang'anie na kukamata mkono wa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
There is only one who can save you tonight.
Kuna mmoja tu ambaye anaweza akakuokoa jioni ya leo, sio Kolenda, sio Tembo, sio Robert, ni Yesu.
It is not Kolenda. It is not Turnbull. It is not Roberts. It is Jesus. If you want Jesus to save you tonight,
Kama unataka Yesu akuokoe jioni ya leo, niombe wote tusimame kwa miguu yetu.
I'm asking everyone to stand to their feet. Everyone, everyone, everyone standing.
Wote wote, naomba tusimame.
If you want Jesus to save you, let me see your hand.
Kama unataka Yesu akuokoe, naomba nione mkono wako.
If you need salvation, if you are lost, if you can hear the voice of the Holy Spirit calling your name,
Kama unahitaji uokovu, kama umepotea, kama unaweza sikia sauti ya Roho Mtakatifu akiita jina lako, inua mkono wako, nataka niombe na wewe.
lift your hand. I want to pray with you. I want you to pray first after me in English and then after my interpreter in Swahili.
Nitakutaka usali kwanza kwa Kiingereza na kisha tutarudia tena kwa Kiswahili.
Do not whisper this prayer.
Usinong'one sala hii.
Pray with all of your heart.
Omba kwa moyo wako wote, omba kwa uwezo wako wote.
Pray with all of your might. Are you ready?
Uko tayari?
Say, dear Lord Jesus Christ,
Sema, mpendwa Bwana Yesu Kristo,
I come to you tonight,
ninakuja kwako jioni ya leo,
a sinner
mwenye dhambi,
needing salvation.
nikihitaji wokovu.
Lord Jesus Christ,
Bwana Yesu Kristo,
Save me now.
Niokoe mimi sasa.
I need you.
Ninakuhitaji.
I put my trust in you.
Ninaweka tumaini langu kwako.
I put my faith in you.
Ninaweka imani yangu kwako.
And I confess with my mouth
Na ninakiri kwa kinywa changu
what I believe in my heart,
kile ninachoamini kwa moyo wangu,
that Jesus is my Savior,
ya kwamba Yesu ni Mwokozi wangu,
that Jesus is the Son of the living God,
ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai,
and that Jesus Christ is Lord.
na kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
As of tonight,
Kuanzia jioni ya leo,
I belong to Jesus,
mimi ni mali ya Yesu
and Jesus belongs to me.
na Yesu ni wa kwangu mimi.
I believe it.
Ninaamini,
I receive it.
ninapokea
And I confess it.
na ninakiri
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
And everyone said, amen, amen, amen.
Na kila mtu aseme amen, amen, amen.
Come on, put your hands together for Jesus tonight.
Makofi mazuri kwa Yesu jioni ya leo.
Can you tell us what did Jesus do for you tonight?
Unaweza ukatuambia nini Yesu amekufanyia nini mama?
Amemponya mwanangu na pia na mimi ameniponya.
Jesus has healed my daughter, also has healed me myself.
Oh, wow. Can you tell us what Jesus has done for your daughter?
Oh wow, tuambie nini Yesu amekufanyia wewe na mwanao huyu wa kike.
Mimi kwanza jana nilikuwa naumwa sana kiuno.
Yesterday she was totally sick, her waist.
Okay.
Mwanangu pia toka tarehe 7 alipata uponyaji, lakini akawa anaogopa kuja hapa mbele.
This daughter, since day 3, she was healed, but she was afraid to come and to testify.
Oh, what was she healed from, Mama? Can you tell us what she was healed from?
Alipona masikio, alikuwa hasikii, lakini sasa hivi anasikia, hata ukimpigia makofi.
She was at deaf, she could not hear, but now she can hear everything you speak.
Oh, hallelujah!
Oh, hallelujah!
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 Mama, Mama, Mama.
Mama, mama.
How long was she deaf for?
Ni kwa muda gani amekuwa kiziwi?
Kwa muda miaka 6
For 6 years.
6 years!
kutoka darasa la 6, sasa hivi yuko form 4.
Since she was standard 6 and up to now she is in form 4.
Hallelujah!
Hallelujah!
I know you are shy.
Sasa najua
I know she's shy, but can you come right up here for me real quick?
njoo dada, njoo, njoo.
Here, I want to do something.
Naomba ufanye jambo moja.
I am going to say a word,
Nitakwenda kusema neno
and then I want you to say it in the microphone.
kisha useme kwenye kisemeo hiki.
Real quick, real quick. What I'm going to do is I'm going to say a word, and then she's going to say it in the microphone.
Kwa hiyo atasema neno kisha na wewe utarudia ulilolisikia kwake.
Nakupenda.
I love you.
Nakupenda!
Nakupenda.
Nakupenda! Mama, come here.
Mama, karibu, karibu nikubariki, nikubariki.
Let me bless your family real quick. Let me bless your family. I bless you in the mighty name of Jesus. I bless your family.
Ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Ninabariki familia yako.
I bless your daughter. I pray favor over your lives.
Ninambariki mwanao. Ninanena kibali kwenye maisha yake.
And I thank you in Jesus' mighty name.
Asante Yesu kwa jina lako.
Oh, hallelujah, Kigamboni!
Hallelujah Kigamboni.
Hallelujah!
Hallelujah Kigamboni.
Jesus is mighty!
Yesu anaweza.
Jesus is mighty.
Yesu anaweza.
Right this way, Mama. Right this way, Mama.
Naam.
Oh, we have some more healings.
Asante mama.
Look at everyone that has been healed.
Kuna uponyaji mwingine hapa.
If you have been healed, I want you to come down to Ushuhuda tonight.
Na kama umepona karibu kwenye hili hema la ushuhuda.
Hey, hi, Mama. Can you tell us your name?
Mama, tunaomba utuambie jina lako.
Jina langu Pili Msamo.
Pili Msam.
And can you tell us what was wrong with you before you came to the crusade?
Nilikuwa nasumbulia na mikojo usiku silali. Ehe. Alafu na uvimbe tokea na miaka 5 tokea nilifanywa operation.
She has 5 years with a tumor in her stomach since she was operated, and she was getting wet dreams all over the night.
Oh, wow, Mama, it was right on your stomach.
Ehe, ulikuwa na uvimbe?
Hapa nilifanywa operation.
She was operated.
You operated, and could you move? Could you bend over?
Je, kabla hapo, kabla ya kuombewa uliweza kuinama? She was not able to bend.
And Mama, can you show us if you can bend over now?
Sasa je, unaweza ukainama sasa? She can bend.
Can you bend over for us?
Inama tuone nasi pia.
Oh!
Wow!
Oh, hallelujah!
Hallelujah!
For 5 years, she had a tumor.
Kwa miaka 5 alikuwa na uvimbe na alikuwa na wamepasuliwa,
She had surgery. And Jesus has healed her here tonight.
lakini Yesu amemponya na yuko hapa leo Kigamboni.
Kigamboni! Hallelujah!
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 Hallelujah! Hallelujah!
Hallelujah!
Hallelujah!
Mama, let me bless you right now.
Ninakubariki.
I bless you in the mighty name of Jesus.
Ninakubariki kwa jina la Yesu.
I bless you in Jesus' name.
Ninakubariki kwa jina la Yesu. Hallelujah mama. Asante mama, tunashukuru.
Woo. Tonight is a very special night.
Jioni ya leo ni jioni nzuri sana.
God has been doing something very special.
Mungu amekuwa akifanya mambo ya pekee na kustajabisha hapa.
Mama, can you tell us what God has done for you tonight?
Mama, unaweza ukatuambia nini Mungu amekufanyia jioni ya leo?
Fanyia nilikuwa tokea 2017. Tokea 2017 nilikuwa nasumbuliwa na tumbo.
Okay. Since 2017, she was being disturbed by the stomach pains.
What kind of stomach pain was it?
Tumbo lilikuwa linajaa gesi, likianza kuuma natoa damu nyeusi.
She was bleeding the black blood when she was feeling the stomach pains.
And the stomach pain, was it a tumor, Mama?
Je, ulikuwa uvimbe?
Ulikuwa uvimbe, nilienda hospitali nikafanyiwa operation.
It was a tumor and she went to the hospital and she was operated.
And then what happened tonight here?
Nilipofanyiwa operation hawakuona kitu chochote.
And after being operated, nothing.
Nothing.
Walipoona wakufanya chochote, wakaona matope tu na nani na daso jeusi wamefunga daso jeusi.
Say what she said. Say what she said. Say what she
That after being examined by the doctors, they saw some spots in her stomach.
said. So she saw some spots and there was a tumor.
Kwa hiyo waliona kuna baadhi ya vitu vinavyoenda kwenye tumbo lake.
And then the doctor tried to fix it.
Na matabibu wakajaribu kutibu
And the doctor it did not work.
Lakini bado haikuwezekana, sio?
But tonight, can you tell me who has healed you?
Lakini jioni ya leo unaweza ukatuambia nani amekuponya?
Yesu.
Jesus.
Can you say it loud?
Unaweza ukasema kwa sauti kubwa.
Ndio.
Yes.
Mama, you have to say it louder than that.
Mama, hebu sema kwa sauti, paza sauti.
Come on, Mama.
Paza sauti mama.
Yesu.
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 Yesu. Yesu.
Yesu.
Yesu. Yesu. Yesu. Yesu. Yesu. Yesu.
Yes.
Yesu. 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 Let me tell you something, Kigamboni.
Ngoja niwaambie jambo moja Kigamboni.
Doctors can try to fix you,
Madokta amejaribu kukutibu,
but there is only one who can heal you.
lakini kuna mmoja awezaye kukuponya.
His name is Yesu.
Jina lake ni Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Oh, she left, she left, she left. Oh, come on right up here.
Karibu.
Okay, come here, Mama. Come here, Mama. Can you tell us your name?
Tuambie jina lako.
My name is Rispa Miguma Msoloka.
Jina langu naitwa Rispa Miguna Msoloka.
And who is this beautiful child with you?
This is my child.
Huyu ni mwanangu wa kike wa kwanza,
She's the second born.
ni mzaliwa wangu wa pili kwangu,
And how old is she?
She's 4.
ana miaka 4.
And can you tell me what was going on with her before?
She had a cardiac problem since birth.
Alikuwa na tatizo la moyo tangu kuzaliwa.
And can you tell me what has happened tonight?
Yesterday,
Randy prayed for her.
Jioni ya jana Landi alimwombea.
Hallelujah.
Yes, when I went back home, I found that the heartbeat rate went down.
It went down.
Niliporudi nyumbani, ona mapigo ya moyo yameshuka kabisa.
For the first time.
Yes, for the first time after the surgery, you could hear the heartbeat rate was beating very fast.
Very fast.
Mara baada ya kupasuliwa ungeweza kusikia mapigo ya moyo yanavyokwenda kwa kasi.
Can you show me how fast?
Unaweza kuonyesha namna gani moyo ulikuwa unadunda?
Maybe like
And then can you tell me how fast it's going now?
Unaweza ukatuambia ni haraka gani moyo unadunda?
I used the timer this morning in my phone, and I could measure the heartbeat rate per minute, and I found that the rate is between 89 to 92 per minute.
Amepima kwa kupitia simu yake ya dakika, kaona mapigo ya moyo sasa yapo wastani.
Hallelujah! Hallelujah!
Haleluya!
You see, Jesus, when we get saved, he gives us a new heart.
Unaona sasa Yesu tunapookoka anatupatia mioyo mipya.
And this little girl,
Na huyu mtoto mdogo sasa una moyo mpya, sasa uko salama, na sasa amekwisha kuponywa kwa sababu Yesu anakupenda.
now you have new heart. And now she is safe. And now she is healed. Because Jesus loves you. What is her name again?
Jina lake nani?
How do you say? Fortune.
Fortune.
Fortune, can you tell me?
Nani amekuponya?
Can you say, Yesu?
Sema Yesu kwa sauti kubwa.
Yesu. Hallelujah.
Haleluya!
Let me bless you, Mama.
Nikubariki.
I bless you. I bless your child.
Ninakubariki. Ninambariki mwanao.
I speak health over her.
Ninanena afya juu yake.
I speak favor.
Ninanena kibali.
I speak wisdom.
Ninanena hekima.
I pray for mighty doors to open.
Ninaomba milango ifunguke katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen. Thank you, Mama.
Amen. Asante sana mama.
Thank you, Mama. Thank you, Mama.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Eba,
Twende, twende, twende.
Eba, Baba, Eba, Baba, Eba, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, E Baba, E Baba, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya. E Baba, pokea sifa.
Mama, can you tell us your name?
Mama, jina lako nani?
Jina langu naitwa Jeni Sanga.
My name is Jenny Sanga.
Oh, hallelujah. Can you tell us what has happened to you this week?
Hallelujah. Unaweza ukatuambia nini kimekutokea leo?
Yes. Toka siku ya Jumatano nilikuwa nakuja kwenye mkutano.
Since Wednesday, I was coming at the crusade field.
Nimekuwa na tatizo la sukari tangu mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 7 nilikuwa nimepimwa.
She was diabetic.
Of course nilitokea hapa nilipokuwa nimepima sikuweza kuikubali ile hali. Nimekuwa katika wakati mgumu sana sana.
Since I noticed that I am diabetic, I did not agree with this situation, and I was praying against this for so long time.
Kwa kweli ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu tangu nimesikia, nimekuwa nikiishi maisha ya kulia na kadhalika. Kwa hiyo Jumatano nilipokuwa nimekuja hapa, nimekuwa nikimuomba Mungu kwamba na mimi aweze kunitembelea kwa ajili ya hili tatizo.
I had so much hard time to agree with this situation, and I've been praying so that I can be healed, but nothing worked at all.
And can you tell me what has happened to your situation now?
Unaweza ukatuambia nini kimekutokea kwenye hali hiyo hasa sasa ya kwako?
Kwa hiyo juzi pale wakati wa maombi, juzi pamoja na jana, juzi nililia sana nilipoona bado kama na nani bado kidogo, maana nilikuwa nimevimba macho pamoja na miguu.
Her eyes and legs were swollen.
Kwa hiyo sasa jana nimepokea uponyaji,
Yesterday I received healing,
na leo hii leo nimetoka hivi, nimeingia hapa saa 10:25, nimetoka hospitalini kwa ajili ya kwenda kuconfirm hali yangu.
and today, so then after receiving healing yesterday, today I went to the hospital for more doctor examination so that I can have approval.
And what did the doctor say? What did the doctor say?
Nini wamekuambia hawa matabibu?
Nilipokuwa nimeenda pale wakaniandikia vipimo vingi, ikiwa mojawapo na kupima figo. Wamehisi kama inawezekana zikawa zimepata shida na vitu vingine. Kwa hiyo wakaniandikia vipimo vingi.
What did she say?
Nimeenda laboratory, wamenipima sukari, wameona iko normal.
What did she say?
So
Help us. Help me.
the doctors tried to test her, our kidney, liver, and everything they've tried to do.
Kule
And could they, Mama, could they find anything?
Je, wamekuta chochote kile?
Yes or no? Yes or no, Mama?
laboratory
Yes or no? Did they find anything wrong?
Wamekuta chochote kile ndio au hapana?
yani Wamepima maana sukari iko 5. Wakaniambia kwani una shida gani wewe?
So after testing, they see well what they noticed something that diabetes was 5.
So nothing is wrong.
Kwa hiyo hamna kilicho tofauti sasa.
Wakaenda kunipima pressure ambayo nadhani kwamba inawezekana pressure maana iko normal.
So everything now is good.
Hallelujah.
Hallelujah.
She is like my mama.
Hallelujah. Kwa hiyo huyu mama yupo kama mama yangu.
She's just like my mama. She has long talks with me.
Mama yangu na mimi nikikutana wote tunaongea sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
And now she's healed.
Sasa ameponywa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mama, let me bless you.
Mama, nikubariki.
I bless you in the mighty name of Jesus.
Ninakubariki katika jina la Yesu.
Favor over your life.
Ubarikiwe maisha yako yote.
Healing over your body.
Na tumbo lako libarikiwe.
In Jesus' name.
Na nena uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Oh, Mama, how are you?
Mama, habari yako?
Salama tu.
Yes, I'm okay.
And can you tell us your name?
Nimepona.
Jina lako nani?
Come right up here.
Jina langu Pili.
She's Pili.
What? What?
Pili Mbao.
You have to tell me what that means.
Yeah. Yes, the name is Pili Mbao, Miss Second.
Very good, very good.
Asante sana sana.
Mama, can you tell us what God has done for you?
Mama, unaweza ukatuambia nini Mungu amekufanyia leo?
Amenitendea vizuri.
Nini?
Nimepona.
Nini?
Miguu ya futi na
Hallelujah. What has happened? What has happened? Help me.
God healed her legs. Na nini tena?
damu kupungukiwa.
Damu.
Na kila mwaka nakwenda kuongezewa damu. Kila mwezi nikimaliza miezi miwili nakwenda kuongezewa damu.
So she had a problem with the blood. So every month she was going to take more new blood in her body.
Okay.
Bongo.
And the back pains.
And back pains.
Yes.
And Mama, do you have any more pain in your body?
Mama, je, sasa una maumivu yote kwenye mwili wako?
Hamna.
No more pain.
No more pain.
Mama, come out here with me.
Mama, njoo hapa, njoo hapa, mama, njoo hapa. Tupige, tupige, tupige.
They're going to sing real quick.
Now.
And we're going to dance with Mama.
Bwana wa mabwana,
Mama, dance with me.
Cheza mama, cheza.
uinuliwe, umetenda mema. Uinuliwe, uinuliwe, umetenda mema. Uinuliwe, Mungu wa miungu, uinuliwe, umetenda mema.
All right, Mama.
Mama,
Mama.
mama.
Mama, I bless you in Jesus' name.
Mama, ninakubariki katika jina la Yesu.
I speak health over your body,
Ninanena afya kwenye mwili wako, kwenye familia yako.
health over your family, and that the blessing of God stays upon you.
Baraka za kimungu ziwe juu yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Oh, hallelujah!
Oh, hallelujah!
Hallelujah!